Nakuomba twende tu, huwezi ukakaa hapa muda wote. Sawa. Twende.
Oa we dogo. Vipi? Ndo nimeshafika hapa. Mumeo yupo? Sasa sikia. Niko hapa getini kwako hapa. Hebu toka nje nikuone. Oa, chap tu dakika 5 sio nyingi. Wewe njoo.
Zatoka juzi.
Ah, namshukuru Mungu ni mzima tu.
Usiniambie kama yule dem bado anasumbua. Ishi kwa mwanangu umejua wewe.
Ni kawaida, ni kawaida tu. Si unajua lazima nisumbue.
Yaani nikwambie kitu. Mwanamke ni kiumbe cha ajabu sana. Unaweza kumpa 50,000 akaenda akanunua nyama na asikushukuru. Ila akaenda kumshukuru mkata nyama kwa sababu amekuletea meno elfu. Kwa hiyo, oya. Oya mimi sema nini? Nikwambia bado mimi niko naenda kuwafuatilia vipi? Msilie.
Kawaida, twende tu. Hamna shida.
Kaka, shikamoo.
Marahaba.
Wewe kaka, umefika lini huko?
Tangu jana niko hapa. Naona pamebadilika.
Kawaida tu kakaangu. Ah, sawa umefika jana alafu umenitafuta leo. Yaani kwa nini ukufika muda huo ukatoa taarifa?
Sikutaka kukutafuta jana ile ile kwa sababu kuna mshikaji wangu nilikuwa naye, nilipofikia pale kuna vitu nilikuwa naviweka sawa afu kisha ndo nikutafute. Ndio maana nimeamua nije moja kwa moja leo.
Ah.
Huyu jamaa yako yupo?
Eh, yupo ndani.
Sawa. Vipi kazi yangu umeshafanya?
Nimefanikiwa kwa kiwango fulani lakini bado sijamaliza. Ah, haya nipange tena. Ujue wewe ni mtu wa mipango kakaangu.
Au nawe umenogewa tu mapenzi mwanangu?
Sasa naanzaje kunogewa hapa na wewe kaka umenisahau mimi? Wewe kwanza sio vitu vyangu huyu. Unanichukuliaje? Lakini sema nini? Nimebakiza kidogo, yani kidogo sana. Yaani nafanikiwa. 100%.
Ndio maana nimekuja hapa. Dogo, lengo la kukuleta kwenye hii nyumba nadhani unaelewa.
Ya, naelewa.
Sio kama umejisahau.
Naanzaje kujisahau kaka? Mimi siwezi nikakufelisha. Nimebakiza kidogo tu. Nakamilisha.
Sasa sikia. Yaani hapa nina muda mchache sana wa kukaa. Swali liloleta huku ni kuhusu jamaa. Sio kaniangusha.
Hofu ya nini kakaangu? Huyu jamaa anamudu. Yaani usichokijua ananielewa.
Hapo fresh. Ndio maana nimekuleta hapa. Kwa kuna issue nataka nikupatie.
Issue gani tena?
Ukiona ameanza kushtukia shtukia, kuna jambo langu nimekuja nalo. Kwa hiyo kuwa makini lakini.
Ndio nataka kuona hilo jambo.
Unaona mzigo?
Hii ya nini tena?
Chukua basi. Hii itakusaidia. Hii dawa ukiona tu ameanza kuonyesha dalili za kujua kwamba unachokifanya, tilie kwenye maji ya kunywa, aidha kwenye chakula. Sawa?
Sio mbaya lakini.
Haizuru chochote. Yaani atakusikiliza kila kitu. Sawa? Fanya kweli.
Basi sawa.
Baby?
Baby.
Mbona nje peke yako kulikoni?
Hamna.
Alafu nasikia unaongea ongea.
Nilikuwa naongea na rafiki yangu hapa.
Sasa mpaka nje.
Hamna, si unajua mambo yetu ya vikoba tena.
Ah, njoo ndani mara moja.
Haya.
No temperature, my man, no temperature. But I remember that is a one day the man they calling the wife, and he beating so much and he going to put into the police. That is not good, my man. Of course, that is official. Fantastic. To such a no. Listen, my man. Maybe you can go to take the man on the bank. Yeah, you're going to get out for the girl. All right, my man. That's good for future. No way, my man.
Niki?
Yeah, shemeji Maritini.
Ndio mimi Shem. Za siku.
Of course, my man.
Safi.
Mambo yanasemaje?
Poa tu za siku.
Nzuri, meo vipi ajambo?
Maybe I can try to go to phone the evening.
Mume wangu si kwa kweli. Hiyo ni story nyingine.
Mimi bwana, mimi Jay siko naye.
Go to tell of your wife that I miss her so much and we are here to
Ilikuwaje tena mkaachana na Jay?
Shemeji yangu ni stori ndefu, afu sio kuongelea barabarani hapa.
help her.
Yaani shemeji ni stori ndefu, alafu sio kuongelea barabarani.
All right, my boss.
Sasa hivi naelekea wapi shemeji?
Nielekea huko hivi kwa shoga yangu.
Na mimi ndo nina siku kadhaa hapa
All right, all right, all right.
nimetoka zangu Geita kule. Nimekuja tu kumsalimia shangazi.
See you later, my friend.
Mimi natakiwa niende kwanza kwa Jay.
Yeah, I'm gonna go somewhere.
Nikamuulizie hali halisi iliyotokea kwako.
The one which is that.
Yaani shemeji ni stori ndefu kuhusu Jay na mimi. Ni stori ndefu.
Yeah, cool, my man.
Nenda tu shemeji yako mwingine.
Sasa hivi kuna muda gani?
Yaani sasa hivi mwaka mmoja hivi. Yaani ni changamoto tu niseme katika maisha yangu napitia changamoto tu kama zote.
Yaani hata mawasiliano, lakini labda kwenye simu mnawasiliana.
Yaani kwa kweli, yaani nilifikia hatua nikimpigia simu zangu message zangu hajibu chochote.
I say.
Nimekaa kimya sasa, mwenyewe akiona umuhimu wangu atanifuata.
Lakini huyu Jay amefanya nini?
Oya blaza, oya blaza.
Yaani
Mwache kidogo huyu naenda naye sehemu sasa. Chelewa sana.
Ah, wewe ni shemeji yangu bro.
Ndio hivyo sasa tunachelewa, mtaongea siku nyingine.
hapo sijakutambulisha eti.
Ah, hujanitambulisha.
Kakaangu huyu. Kaka. Shemeji yangu huyu. Rafiki na Jay.
Ah. Haina noma blaza.
Poa poa.
Ila sasa mimi niachie niende naye bwana, tutachelewa sana.
Pamoja, hamna shida.
Maana mimi namjua huyu anaweza kamaliza mazungumzo.
Haya, hamna shida, tutawasiliana. Haya, pamoja.
Hamna shida blaza, sijisikia vibaya lakini.
Shemeji, kwa hiyo mawasiliano.
Twende twende.
Mbona tumekuja kukaa hapa?
Ah, wewe acha tu. Una mawazo.
Una mawazo? Mawazo gani?
Na kuna demu mmoja tu hapa nilikuwa namfikiria. Yaani nampenda yani. Nampenda kinyama yani. Nampenda. Yaani nampenda kinyama yani.
Unampenda? Ah, ndio maana leo umekaa kinyonge kinyonge sana.
Yaani sana yani.
Kwa hiyo anaishi hapa.
Eh, anaishi hapa.
Ah, haya. Ngoja tukae hapa tumsubirie huyo unayempenda.
Ndio maana unaniona hapa nimekaa zangu tu hapa. Na muda akiwa anatokea hapa labda naweza nikamuona angalau.
Lakini nikwambie kitu. Tafuta hela. Achana na masuala ya kupenda penda.
Na kutafuta hela penyewe pale.
Eh?
Ila ndugu yangu hapa ushazimika sana kwake. Nampenda sana.
Pole sana ndugu yangu. Kwa hiyo tunakaa hapa mpaka saa ngapi?
Sijui. Sasa mwenyewe ndio huyu hapa. Unaenda wapi?
Hiyo ndio salamu
Ah bwana yaishi. Habari yako?
ya kujiombea salama. Unasemaje?
Kuna brother wangu tu hapa na nataka uongee na wewe.
Anaongea na mimi nini? Kuna kikao cha undugu pale?
Hapana. Ila hapana shida na wewe tu.
Sasa
Nataka uongee na wewe.
anasemaje?
Na shida na wewe, nataka uongee naye.
Shida gani ya muhimu kabisa? Yaani ni mimi niache safari zangu, mimi tena nirudi huku nyuma. Wewe sema shida ni nini? Sio kaka wa nini nini?
Wewe twende tu uone nini? Nazungumza naye.
Narudi nyuma. Sasa ole wewe mkaniambia utumbo utumbo wa kila siku. Sitaki mniambia ujinga tena.
Twende.
Sipendi ujinga.
Eh.
Hey, unanijua? Jovini. Ni wewe?
Ni mimi,
Au labda macho yangu yananidanganya?
wala macho yako hajakudanganya. Upo?
Wewe brother mnafahamiana?